Bwana asifiwe. Tunakukaribisha mpenzi mtazamaji wa Soma Vitabu TV. Leo tena Mungu ametupatia fursa ya kuamka tukiwa wazima. Tunamshukuru Mungu. Mimi na mke wangu tunamshukuru Mungu pia tuko wazima na tunaendelea kumshangilia Bwana katika maisha haya. Leo tunakuletea somo zuri sana, kipindi hiki kifupi ambacho kitakubariki na kitakutia nguvu kwa ajili ya safari yako kijana unayetafuta mwenzi wa maisha. Lakini pia ikiwa uko kwenye ndoa na unaona mambo ni magumu wakati mwingine, wewe endelea kushikilia. Mungu ni mwaminifu, ana mpango na ndoa yako. Na mwishoni mwa somo hili tutaenda kukuombea ombi maalum wewe unayetafuta mwenzi, lakini wewe uliye katika ndoa, Bwana aendelee kukuimarisha, maana hata hapo ulipo haujakosea. Mungu alikusudia uwe mahali hapo. Vijana wengi wamekuwa wakihangaika, ninawezaje kutambua ya kwamba Mungu anaongoza njia yangu ya kwenda kupata mwenzi wa maisha? Kwa hiyo wengi wamekuwa wakihangaika sana na wamekuwa wakihuzunika wakati mwingine, lakini kwa kweli Mungu hawezi akakuacha ikiwa umekuwa mwaminifu katika maisha yako yote, ikiwa umekuwa ukiwatendea wengine mema, ikiwa umekuwa ukionyesha maisha ya uadilifu, Mungu hawezi akakuacha. Wakati Adamu anaenda kupewa mke, ilimlazimu asinzie, na baada ya kuwa amesinzia, Mungu alifanya operesheni maalum sana, akachukua sehemu moja ya ubavu na hiyo akatengenezwa mwanamke. Ikiwa unatafuta mwenzi wa maisha, ruhusu kusinzia mbele za Mungu ili Mungu akuletee yule anayekufaa. Kwa hivyo usihangaike sana, jambo ni moja tu, wewe sinzia mbele za Bwana na Mungu atakuwa tayari kukuletea yule ambaye ni stahili yako. Na unajua Mungu hakupatii yule unayemhitaji, lakini Mungu anakupatia kile ambacho kinakustahili. Mungu ni wa pekee sana. Wakati mimi ninatafuta mwenzi, nilikuwa ninamuomba Mungu sana, na kwa kweli ninajua Mungu alikuwa pamoja na mimi, na nina uhakika Mungu alikuwa katika njia zangu zote. Nilikuwa nikiomba, nilikuwa nikifunga, nilikuwa nikizungumza na Mungu mara kwa mara, na hatimaye Mungu alinipatia aliyekuwa chaguo langu. Mungu hatimaye alinipatia kila ambacho aliona kinanistahili. Bwana asifiwe sana. Mtazamaji wangu, Mungu ana mpango na wewe. Najua umekuwa ukihangaika sana, umekuwa na wachumba wengi kwa muda mrefu, lakini wewe usiache kuwa na maombi ya dhati na Mungu wako, na kwa kweli Mungu hatakuacha. Wakati nimemchumbia huyu binti Rebeka, siku moja wakati ambapo tunaelekea katika kufunga ndoa, yeye mwenyewe alinipa ushuhuda akaniambia ya kwamba wakati mwingi nilikuwa nikizungumza na Mungu, Bwana, unaweza kunisaidia kwa dhati kujua ni yupi anayeweza kunifaa? Na ndipo siku moja akaniambia, usiku moja sikuweza kulala kabisa, ilinipasa niweze kufunga usiku mzima ili kutafuta ukweli kuhusiana na kijana huyu anayeitwa Enock. Na kwa kweli usiku huo kwake ulikuwa ni usiku wa taabu na Mungu, kama vile Yakobo alivyohangaika katika ile taabu yake ya kuhakikishiwa msamaha mbele ya ndugu yake Esau, basi yeye pia alipata uhakikisho kwa Mungu ya kwamba huyu ndiye anayefaa. Na kulipokucha asubuhi, akiwa hajapata hata tone la usingizi, ndipo Bwana alimwambia huyu ndiye anayekufaa. Maombi ikiwa utayapuuza, Mungu kwa kweli atakuacha ufanye kama unavyohitaji. Ahadi ya Mungu katika kitabu cha Isaya ile sura ya 49 na ule mstari wa 15, neno la Bwana linasema, Mwanamke aweza kumsahau mtoto wake mdogo anayenyonya? Anasema hao wanaweza kusahau, lakini mimi Mungu siwezi kukusahau, e Israeli. Mpendwa, wewe omba, rafiki yangu neni tazama, omba mpaka dakika ya mwisho. Haijalishi umefikia umri gani, haijalishi umeona mambo yamekuwa magumu, lakini saa yaja ambapo Mungu atakupatia kile kinachokufaa. Endelea kusinzia na Mungu anakuandalia aliye wako. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 na mstari wa 7 kuna ahadi ya Mungu ambayo ni ya hakika. Anasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Omba, hiyo ahadi ni ya uhakika. Omba, omba, omba mpaka jambo litatokea. Sasa ikiwa unahitaji kumpata yule aliye wa kwako, mwambie Bwana, wewe unanijua mimi, ninaamini hauwezi ukaniacha kama nilivyo, na Mungu atakuwa mwaminifu kwako. Inakuhitaji tuwe mwaminifu na mwadilifu katika maisha yote unayoyaendea, na Mungu atakupatia aliye wa kufanana na wewe, na utakapompata anayefanana na wewe utafurahia sana maisha na hautajuta. Kuna mtu ana miaka 30 au 35, unaweza kudhani ya kwamba umechelewa sana, lakini nikwambie, katika kuoa na kuolewa, mtu asikudanganye ya kwamba kuna kuchelewa na kuwahi. Wakati wa Mungu unapofika, huo ndio wakati sahihi. Unaweza kuwahi, unaweza kufanya haraka, lakini ukapata matokeo mabaya ya hicho unachokiwahi. Wewe tulia tu na Mungu atakutendea jambo kubwa. Sasa kuna marafiki zangu ambao wako katika ndoa kama mimi, na wakati mwingine wameona mambo yamekuwa magumu sana. Huyo uliye naye, Bwana ana mpango naye, na ndoa yenu haikuja kwa bahati mbaya, ilikuwa ni mpango wa Mungu. Changamoto ambayo huenda inakusumbua, inawezekana mme unaona mke haeleweki, inawezekana mke unaona mme haeleweki. Kaeni chini, suluhisheni mambo yenu na Mungu atawaongoza. Mungu ana mpango na nyie ili mfike mahali fulani. Na unajua shetani siku zote hapendi kuona wanandoa wakiwa na furaha. Siku zote lengo lake ni kuona ndoa zinaharibika. Anapoona hivyo ndiyo anafurahi na kushangilia. Na ndiyo maana tangu vijana wanatafuta wenzi wa maisha, shetani amekuwa akiwafuatilia hatua baada ya hatua ili waharibu msingi na hatimaye ndoa isiwe na amani. Sasa simama hapo ulipo na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Mpenzi unayenitazama, Bwana amekuwa mwaminifu sana. Na sasa ninaenda kuomba ombi maalum kwa ajili yako kijana unayetafuta. Mungu asikuache katika uchaguzi huo muhimu katika maisha. Lakini pia nitaomba kwa ajili ya wewe uliye katika ndoa, ili kwamba Bwana akuimarishe na kukupatia uvumilivu katika ndoa yako. Hebu tuombe. Baba mbinguni, wewe ni mwaminifu sana na ahadi zako ni za kweli. Yuko kijana ambaye kwa muda mrefu sana amekuwa akihangaika kupata mwenzi wa maisha, lakini Bwana, wewe unajua namna alivyojitunza, unajua namna alivyovumilia, unajua namna alivyokuomba. Sasa Bwana, fanya jambo kwa ajili yake. Ikiwa yuko uliyemwandaa kwa ajili yake, naam, tunajua ya kwamba yuko ambaye umeshamwandalia tayari. Bwana, hebu tengeneza njia ili ukamkutanishe naye, na utakapowakutanisha furaha na amani vikatimilike kwa kila mmoja.
Asikate tamaa, asione umri umeenda, asione ya kwamba jamii itamsema vipi, asione ya kwamba ndugu atamdhalau, asione ya kwamba jamii itamsema vibaya, lakini asimame na wewe, maana wakati unakuja ambao ni sahihi. Lakini yuko mwingine ambaye yuko katika ndoa na anahangaika, anaona mambo hayaendi, mume haeleweki au mke haeleweki. Baba, wewe uliyekubali kuwaunganisha katika kifungo hicho kitakatifu, hebu imarisha ndoa yao, ondoa majonzi, ondoa huzuni, ondoa huzuni ambazo zinatawala kila siku maisha yao, na ulete furaha na amani. Baba, asante kwa kuwa umeruhusu waweze kudumu mpaka wakati huu. Ikiwa ni jaribu la kutokuwa na mtoto, leta matumaini, leta mwanzo mpya kwao. Ikiwa wanapitia magonjwa mazito, Bwana simama pamoja nao, uwaimarishe na kuleta ufumbuzi na matumaini mbele yao. Ikiwa ni changamoto ya uchumi, Mfalme, hebu leta ufumbuzi katika changamoto hiyo. Baba, asante sana, maana unasikia. Tunashukuru maana unaenda kujibu maombi ya mtoto wako anayekuomba katika siku hii ya leo. Ndivyo tunavyoomba kupitia jina la Yesu, amen. Mpenzi, kumbuka kusubscribe ili uendelee kubarikiwa na vipindi vinavyokuja kutoka hapa Soma TV. Mungu akubariki sana. Karibu. Amen.